Allah anapozungumza unafiki, waqala, na akasema Allah fi suratu Nisai, katika suratu Nisai amesemaje Allah? Innal munafiqina, hakika ya watu wenye sura mbili. Innal munafiqina, hakika watu wenye sura mbili, yukhadi'una, sura mbili za matendo, So, sio sura mbili za uso, sura mbili za matendo. Kuna wakati wanakuwa waumini wa kweli, kuna wakati wanakuwa makafiri. Ndiyo maana ya kuambiwa sura mbili. Innal munafiqina, hakika ya wanafiki, yukhadi'una Allah, fikra zao na mawazo yao wao wanaona wanamdanganya Allah, wanamkhadaa Allah. Wa huwa hali ya kuwa yeye Allah khadi'uhum, yeye ndiye mwenye nini? Kuwadharau wao na kuwakhadaa wao. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio wameanza jambo hilo. Walivyo wakoje? Wa idha qamu ila salati, pale wanaposimama kuielekea ibada ya swala, ima tangu walipoanzia kutoka majumbani, ima wanaposimama baada qad qamatu swala, qad qamatu swala, pale anaanza kufikiria imamu huyu tabia yake ya kurefusha huyu, simpendi kweli kweli huyu, kwani yule fulani yuko wapi yule leo? Yani anampitikia wapi? Ndani ya nafsi yake hayo. Hajajua imamu maskini atasoma sura gani, lakini tayari kesha kuwa anajenga upinzani kwa nani? Imamu yule aliyeingia. Kwa hiyo ima wakati wa qad qamatu swala, wakati ule wanaanza kusimama kuelekea swala, hali ya kuwa hapo nini? Wavivu wavivu, wanyofu wanyofu. Mwingine mpaka manake qad qamatu swala hajasimama, anasikiliza huyu ataanza sura gani? Yani namna kwa namna ya walivyo watu. Mwingine acha imo msikitini, ataona aibu, ataona haya aje, lakini mwingine nyumbani si sauti zinakwenda, anasikiliza nani leo yupo fulani, ngoja sawa, anatulia nyumbani mpaka anasikia tayari kishafungua sura gani leo, anajua jua tim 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 tim, anatimua, anakuja kubaka tena hapa hapa, Allahu akbar, Allahu akbar, Hakadha. Tayib, wa idha qamu ila salat, pale wanaposimama kuelekea ibada ya swala, qamu kusala, husimama kivivuvivu. Qamu, husimama kusala kivivu vivu. Sawa, Tunatakiwa Islam tunao mtindo ambao sio sunna. Sawa, Mtindo gani? Baada mfano kumaliza darasa, baada ya kumaliza darasa tayari labda adhana ishatolewa, watu wanataka kuswali, wanaanza watu kusimama kabla ya ikama. Sio sunna. Sunna kusimama pale panaposema qad qamatu swala, qad qamatu, pale ndo sunna kusimama sasa. Sawa, Manake kama kwamba watu wanasimama wanamuharakisha kwanza huyu muadhini akimuharaka, pia wanamwambia na wewe bwana utasimama, usausadisha ujue sisi tuna haraka. Ndio maana tunasimama kabla wewe hujawa tayari. Sijui mnanielewa vizuri? Suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, panapotamkwa tamko na nani anayekimu, qad qamatu swala, qad qamatu swala, pale ndio wanatakiwa watu wasimame kwa ajili ya hiyo ibada ya swala. Imesimama swala, imesimama swala wakati ule. Sawa? Vingine vovote kwamba wataingia katika hiyo hali ya kumlazimisha ima wewe mwenye kukimu, watamlazimisha ima nani? Imamu afanye haraka. Wao washachoka, wako taabani. Na taabani watatoka hapo, watakwenda kutafuta pahala maskani wazungumze. So kama watachoka hapo, watatoka hapo waende majumbani, la hasha wakala. Yaani huo ndio msiba uliokuwa na Waislamu. Yaani wanashindwa Waislamu yani kujaribu kujenga na kufikiria na kuona kwamba lipi lina manufaa, lipi halina manufaa. Ataondoka hapa msikitini. Au jambo jingine la ajabu, Mimi huona ajabu sana msikitini. Darasa inaendeshwa wakati mwingine mpaka saa 2. Naendelea saa 2, saa 2 dakika 5, dakika 10, mashehe wengine anakwenda. Lakini ajabu unakuja kuta watu, imam katoa salamu, watu wanasimama kule. Hivi jamani, mlikuweko wapi?
Adhana imetolewa kwa wakati. Kuna muda wengine wanakaa dakika 10, wengine wanakaa dakika 5, wengine zaidi hapo. Lakini mi huna ajabu sana, yani tayari panatolewa salamu na kule kuna watu wana, kwani mlikuweko wapi? Si mnanielewa vizuri? Yani msiba mkubwa, yani kashindwa Muislamu kufikiria na kuona umuhimu wa takbira ya nane pamoja na imamu. Kashindwa kufikiria, yupo pahala anazungumza, anapiga reja, anafanya mambo yaliyokuwa hayana maana, kashindwa kuweza kupambanua kwamba hebu we ngoja niharakie kule msikitini nikawahi takbira pamoja na nani, na imamu. Ndani yake kuna malipo makubwa, kayasema nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayib. Wa idha qamu ila salati, wanaposimama kuielekea ibada ya swala, qamu, husimama, kusala kivuvivuvu, wanasimama kivuvivu. Yurauna nnasa, sifa yao waliokuwa nayo wanawaonyesha watu. Yurauna nnasa, wanawaonyesha watu ya kwamba nao wanaswali, lakini wala yadhkuruna Allaha, wala hawamtaji Allah ndani ya ibada hiyo, illa isipokuwa qalilan, kidogo tu. Wanaharakia katika mambo yao, wanaharakia katika mipira yao, wanaharakia katika shughuli zao, wanaharakia katika mazungumzo yao tu, yani mazungumzo tu. Huo ndo mtihani waliokuwa nani, waliokuwa nao Waislamu walio wengi. Allah atutoe katika janga hilo, amin. Sifa yao mabwana, mudhabidhabina baina dhalika, wamekuwa mudhabidhabina, hawaeleweki, yani huku wako huku wako, la ilaha ulai wala ilaha ulai, sifa yao La ilaha ulai, hawapo katika sifa ya kusimama sawasawa katika swala, vile vile hawapo katika kuswali hiyo ibada yenyewe, hawapo nje ya swala wala hawapo ndani ya swala. Sifa yao nani? Sifa ya wanafiki. Aya nambari 143, 42 kwanza mpaka 43 katika sura Nisa. Wa dhakara anhum, vile vile akataja kwa wao sifati ukhra, akataja sifa nyingine ambayo wanayo wanafiki, fi suratu Tauba, katika suratu Tauba, wa ghairiha, na sura nyingine isiyokuwa hiyo. Anasema wa dhakara anhum, na akataja Allah kwao wao hao wanafiki sifatin ukhra, sifa nyingine, sifa ambayo fi suratin at-Tauba, ambayo ukiangalia katika suratu Tauba utaona wa ghairiha, na sura nyingine isiyokuwa hiyo. Hapo shekhe kamaliza kutoa nasaha za kuwazungumza nani? Wanafiki.